Let's now cross over live to Nakuru County, where Bridget Sangana is currently on standby as well. Bridget, a very good afternoon to you. In the census data, Nakuru residents, the population of that county stands at about 2.14 million people. What is the reaction of the residents there?
It is expected that such results would elicit a lot of excitement, especially from the county government of Nakuru. Remember, we have been lobbying as a county to be the fourth city in Kenya. These are results that maybe are shocking for some Kenyans because maybe Nakuru was previously ranked the fourth most populous county in Kenya, and so it has risen up the ranks to be the third one. So I'm in the streets of Nakuru right now, just trying to get a feel from the residents what they feel about this. And you can start by telling us your name, and Nakuru is now the third most populous county in Kenya. What do you think as a resident this means for you?
One thing we really wish to appreciate about Nakuru is just the development that right now is taking place, especially in terms of infrastructure. Most of the roads have been upgraded, and about the census factor, we are into equitable distribution of resources and not the previous one that we were using about the quality, the distribution. Equitable, that implies that you give according to the population of that particular region and not according to the region.
Yes.
Because you cannot give, for instance, an area with maybe 200,000 the same resources with the area maybe with 100,000.
Yeah. Yes. Mm.
So we are talking about equitable distribution of resources.
Okay.
And then we would also wish to urge the counties that there are those minority tribes that have been counted in those particular counties. So they should be considered even for the jobs. They should be considered with allocation of other resources as bursaries and others, because they now belong to that particular region.
Yes. Yes.
So equitable distribution of resources is what we require.
Thank you, thank you, thank you so much. I'll just move on to another resident. Umejua Nakuru ni ya tatu sasa in terms of population kutokana na matokeo ya census. Wewe kama mkazi wa hapa unahisi vipi?
Majina yanajulikana kama Richard Orina, mkaaji wa Nakuru. Ni asante kwa ya kwamba tumehesabika na tumejulikana ya kwamba sisi ndio watatu kwa wingi. Isije ikawe tu watatu kwa wingi, bali tu tuwe watatu kimaendeleo, kibiashara, ili angaa sisi wana kaunti wa Nakuru tupate kuendelea vizuri. Chenye naweza omba hasa zaidi katika kaunti yetu ya Nakuru ni kwamba tupate usalama zaidi, na pia mambo na drainage system tafadhali tupate kuangaliliwa, kibiashara hasa ipate kuangaliwa zaidi, sababu wakati watu ni wengi sana inamaanisha ya kwamba biashara itakuwa mzuri.
Ndio.
Tusije tukawe wengi na pia upate ya kwamba usalama wetu si mzuri.
Ndio.
So ninachoomba ni kwamba tuwe wengi na venye tumekuwa watatu, na pia tuwe watatu katika uchumi.
Ndio.
Tafadhali serikali watuangalie juu sisi sasa tumekuwa wengi na pia kuna wengine wengi zaidi, wapate kutuangalia jinsi ya kusaidia sisi kama wana kaunti wa Nakuru ili tupate kuinuka zaidi kibiashara, kiusalama, ili kila mtu apate kukaa kwa amani katika kaunti yetu ya Nakuru. Kwa hivyo ninashukuru at least ya kwamba sensa zimetoka na tunaendelea vizuri.
Ndio, ndio. Okay. Ndio. Yeah, asante.
Yes.
Santi, you know Kenya's population, a huge bulk of it is the youth. So I'm going to speak with the young people. Kuja tu kwa ufupi haraka haraka utuambie census Nakuru imekuwa watatu in terms of the people wako hapa. Wewe unahisi vipi kama mkazi wa hapa?
I think si mbaya, na kitu yenye nilikuwa nafikiria, ukitaka compare hii census tujue ukweli kabisa, ni ukicompare na Huduma Namba. Wale watu walichukua Huduma Namba pa county wanaweza kuambia accuracy yake ama kama si accurate. But I think zile county zenye wametop wanafaa wapewe more resources na kazi wapewe vijana wengi.
Asante, asante. Let me just speak with the youth leader here. We are the third most populous county in Kenya. Did you expect this, and what do you think should be done to improve the quality of life here?
Well, that's a good news to Nakurians and at large. And what I would like to say is the government at least sasa tunafaa kuongezewa now that we are the biggest, I mean the third, the biggest population in Kenya, tunafaa tuongezewe resources, distribution ikuwe ya haki, hata counties tuongezewe pesa ili tuweze kuona maendeleo imefika hapa, kama mambo ya malami, maji, stima tufikishiwe hapa.
Yes.
Thank you so much. So from the streets of Nakuru, there's somewhat of an excitement. People feel that this should translate into the quality of life and also the quality of the economy of this county. Nakuru is lobbying to be the next city in the country, and we do hope that maybe these results would help those who are lobbying for this process in terms of how they negotiate and also in terms of trying to attract the right investors into this county to improve the lives of the 2 million people who currently live here.